Yes, warigani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Media, tuna story mbalimbali na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo jambo kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na habari za kisiasa. Nenda hapo alipoandika subscribe kama video yetu inavyoelekeza namna ya kusubscribe ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube chetu hii ya 5 yetu Media. Unaambiwa kwamba Mheshimiwa Alphan Tundu Lissu ameweza kuweka wazi kuhusiana na muunganiko wa namna kuweza kushiriki kuweza ku 2025 ambapo vyama vyote vipo tayari kama gado kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaweza kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo vyama vimepanga kuungana tena kwa kampeni yao ile ya zamani ya Ukawa. Pamoja na mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na hayo ambayo yapo kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Mheshimiwa Alphan Tundu Lissu ameweza kuongea kusema kwamba wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wako tayari kushirikiana na vyama vingine kuweza kuhakikisha kwamba katika msimu huu wanaweza kupata ushindi mkubwa endapo wataamua kuungana na kuweza kupindua serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inaonekana kuweza kudolola siku mpaka siku. Hayo pamoja na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama nilivyokujuza kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, umoja ambao wamejihakikishia kwa pamoja ni kuhakikisha kwamba wanaweza kukipindua chama cha CCM madarakani. Dondosha komenti yako kuhusiana na maoni ya Alphan Tundu Lissu ambaye sasa hivi ameelekea Ubelgiji, ambapo hata hivyo siku ya jana alipokuwa akihojiwa na kipindi kutoka pale Star TV na Odemba, Mr. Odemba alikuwa akimuhoji kuhusiana na utayari wake wa kuendelea kufanya siasa huku akionekana amekuwa mvivu sana kwenye habari za kisiasa. Bwana mkubwa Alphan Tundu Lissu aliweza kuweka wazi na kusema kwamba wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaungana, wapo tayari kuendelea kuungana. Hivyo hata uchaguzi wa mwaka huu 2024 wa serikali za mitaa, wao kwa pamoja wameweka nguvu kuhakikisha wanaweza kushinda kwa pamoja na kuibuka na ushindi katika vitongoji mbalimbali, mitaa mbalimbali, vijiji mbalimbali kwa kuweza kuchukua asilimia kubwa ya kura. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Alphan Tundu Lissu. Unaona maoni yako yako wapi kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kufanya vizuri kama ilivyo zamani walipokuwa na mvuto? Hii ni 5 Yetu Media, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.